Yes, mtazamaji wa Manara TV, leo ni big day. Nimepata nafasi ama bahati kubwa sana ya kukutana na vipenzi vya wanayanga, vipenzi vya mashabiki mbalimbali wa Young Africans na Tanzania kwa ujumla. Kushoto kwangu ni Jesus Ducapel Moloko, mchezaji wa Young Africans, winga teleza, wengi hupenda kumuita hivyo, na siku hii ya leo nipo naye hapa kujua machache katika msimu uliotamatika. Jesus Ducapel Moloko.
Ongea na Swahili, wewe naongea na wewe naongea Swahili, mimi Lingala, wewe Swahili.
Mambo vipi?
Poa poa, mzima.
Mzima? Ningependa kwanza kufahamu machache kutoka kwa Jesus Ducapel Moloko, msimu uliotamatika, kitu gani hasa kilikuwa kigumu kwa upande wake na hawezi kukisahau?
Na championnat nde eleki na année oyo, eloko nini ezalaki difficile mpona oyo kobosana te?
Nde nabeta final te match aller wana kobosana te mpo na mesana kobeta surtout ba match ya bongo ya final nde emotivaka ngai su makasi.
Aliumia sana kuto kucheza fainali kwa sababu fainali mechi kubwa na mechi ambazo yeye anapenda sana kuzicheza, maana kukosa yeye kucheza fainali ndo kitu ambacho aliumia sana.
Kitu gani hasa kilimkwamisha Moloko kuto kupata nafasi? Ni injuries au ni mipango yenyewe ya kocha ambaye hakutaka kumtumia kwenye fainali?
Eloko nini esalaki ke obeta te? Ezalaki ke ozalaki na choc obe ezalaki kaka ndenge bacoach basalaki classement na bango mpo bato mosusu babanda, bino mpe bozala libanda mpona kokota?
Ezalaka pama coach asala choix na ye, moyen otelemela te, nde moto acoach, nde moto amaître nyonso asalaki nyonso, asala choix na ye ya 11 oyo nalobaka yango wana.
Ilikuwa mapendekezo ya kocha mwenyewe, alipanga first 11 yake, kwa wengine waanze, wengine wakae nje.
Kwa upande wake coach Nabi, kwa tunavyoongea tayari ameshaachana na Young Africans. Kitu gani hasa hawezi kukisahau na atakikumbuka zaidi kutoka kwa coach Nabi?
Souvenir nini oza nango ya coach Nabi mpo alongwe deja Yanga, aza susu te, donc souvenir nini otikali nango ya malamu ya coach Nabi?
Ba souvenir eza ebele, eza ebele mpena moyen aloba na TV ya te, mais toyaka na ba regret tout ndenge alongwe, tomesana ye na ye moto nyonso so tomesana na ye, ba regret ezalaka, mais faut tooublier, totala oyo eza sikoyo liboso.
Ni mambo mengi sana mazuri ambao wanakumbuka kwa kocha Nabi na wanasikitika sana kocha Nabi kuondoka, lakini kwa sababu ndo kazi yao, ndo mpira, hapo ni kufocus mbele, kuangalia mambo ambayo zinakuja mbele.
Yamesikika mengi sana kuhusiana na Jesus Ducapel Moloko kuondoka Young Africans. Tetesi zina ukweli wowote kwamba Moloko anaondoka Yanga?
Wana yoki ngo te, ayebisi na longwe te, nazali, tozali, naza na équipe.
Yupo, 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 hajaondoka wala bado yupo kwanza.
Na yeye mwenyewe anajisikiaje kucheza Tanzania katika viwanja ambavyo mashabiki wengi wanampenda sana?
Oyoka esengo ndeni ntango obetaka na Tanzania, bafanatike ebele balingaka yo Jésus Moloko, basepelaka no mingi bafanatike.
Batie biso eloko ya liboso nasepela mpo football ya Tanzanie emati mwa ndambo, ekomi mpena eyekende loin, elobela na Afrique. En plus calendrier na bango ezalaka règlement kusha mpona bato ya TFF bakontinue kaka bongo liboso mpona basupporter bango nde bamotivaka biso. So bango baza te, moyen tobeta makasi eza te. Supporter nde moto akomisaka biso 12e supporter na terrain eza bango.
Ni faraja sana kucheza Tanzania kwa sababu kwa sasa hivi mpira ya Tanzania imepanda katika ligi bora za Afrika tano, Tanzania tupo ndani. Maana ni vizuri sana kucheza nchi ambazo kuna mambo mazuri na mashabiki wanakuja kwa wengi sana uwanjani kusupport timu, na washabiki ndo wachezaji wa 12 ambao wanasaidia sisi kuwa uwanjani kucheza mpira. Na nashukuru sana TFF kwa organization yao ya ligi, maana ni safi sana. Wakisema mechi ni Jumatano, mechi ni Jumatano. Hakuna kusema kwamba tuna mechi ya kimataifa kesho hakuna mechi, hiyo hakuna maana. Hiyo ameshukuru sana rais wa TFF na bodi yote ya ligi, gisi wanavyotengeneza, gisi wanavyopanga ligi yao ya nchi, maana ni vizuri sana, ni vizuri sana.
Kuelekea msimu ujao, ana lipi la kuambia mashabiki wa Young Africans?
Mpona année prochaine olobi nini mpona bafanatike ya Yanga oyo baotala oyo na minute oyo?
Ouais, bafanatike eza équipe emesana kobeta titre, faut tocontinue nango kaka na Coupe d'Afrique mpo tokóma loin.
Ba objectif yango wana toza nango.
Maana matumaini makubwa tunao kwa sasa hivi ni kucheza tena kimataifa vizuri, tufike mbali na mashabiki zetu washazoea ubingwa, na sisi tunapambana kwa kadri ya nguvu zetu tupate ubingwa na tufike mbali kwenye mechi za kimataifa.
Kuna siri yoyote katika mbio za Moloko? Moloko amekuwa akikimbia sana uwanjani bila kuchoka na watoto wengi wamekuwa wakiiga hii style yake ya kukunja bukta hii. Anajisikiaje kwa upande wake? Ni kama vile wengi wanasema Moloko anakimbia sana hachoki, na ukunjaji wake bukta umekuwa ukitembea sana kwa watoto na baadhi ya wachezaji.
Na comprendre yebisa ya bino nde nakota coupe.
Epuna ndio kima mbangu secret noza nini ndio kima mbangu lembaka te.
Bon, papa na ngai nano mbeta bale azalaka na moto ya mbangu. Eza kaka ba biloko atikaka: travail, discipline, kolala avant, mai ebele, basi ebele te. So oza na temps préparation, faut ozala na temps concentration na temps ya repos. Eloko eleki repos eza te, eza pena te, eza te. Sans repos okóma mosika. Nde nagumbaka coupe boye, yango nde moto ekotisaka nga surtout na match. So mpena na match te, so nagumbi culotte, yango wana nde moto emotivaka nga lisusu. Lobaki tokutana ba réalité ya match nde ezalaka, lelo esimbi, lobi esimba te. Mais tolingaka kaka esimba mpo deya tomesana deya na mosala yango.
Baba kwanza, cha kwanza baba alikuwa mchezaji na alikuwa na mbio sana mzee. Mzee wake alikuwa na mbio sana wakati alikuwa anacheza mpira. Na hiyo kukunja bukta ni staili yake ambayo inakuwaka kama vile kashaizoea, maana ina motivate, inampa morali uwanjani afanye vizuri. Akikunja ile kaptula, maana inakuwa kama spirit moja inaingia mwilini, anapata nguvu ya kucheza mpira. Na hizo mbio kukimbia sana kuto kuchoka ni mapumziko mengi nyumbani, maana kama wapo kwenye mapumziko anapumzika sana, kula vizuri, kunywa maji, kulala sana nyumbani, ndio inamfanya kwamba acheze mechi paka mwisho asichoke.
Moloko, asante sana.
Asante sana.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, natumai kwamba utakuwa umeenjoy kujua machache kuhusiana na Ducapel Moloko, mchezaji ambaye anakimbia kwa kasi bila kuchoka na anafanya maajabu mengi. Awatoe tu wasiwasi, msimu ujao Moloko bado yupo Young Africans. Burudani za mbio, assist na kila kitu vipo. Mashabiki mmekuwa mkilialia sana, Moloko anaondoka, Moloko ani, basi Moloko yupo. Mimi ni Pablo Almas na hii ni Manara TV.